Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa kila jambo. Tunapomshukuru Mungu, yeye hututetea katika maisha yetu. Yeye hutupigania katika maisha yetu ya kila siku. Tusichoke kumshukuru Mungu, tusichoke kusali. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya 7 mstari wa 11 hadi 17. Wakati ule Yesu aliendea mji uitwao Naini. Pamoja naye walikwenda wafuasi wake na umati mkubwa wa watu. Alipokaribia lango la mji, na tazama, maiti anachukuliwa nje. Alikuwa mwana wa pekee kwa mama yake, naye ni mjane. Watu wengi wa mjini walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akajongea akaguza jeneza. Wachukuzi wakasimama, akasema, kijana, nakuambia inuka. Maiti akakaa na akaanza kusema, na Yesu akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkubwa ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii juu yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mada yetu ya leo ni kwamba usilie. Usilie. Ukisikia mtu anakuambia usilie, inamaanisha anajua atakachokufanya kuzima machozi yako. Atakachofanya kukuletea furaha, huzuni iondoke. Anajua atakachofanya ili akupanguze machozi ambayo unatoa. Kwa hivyo usilie. Mara nyingi tunalia, tunalia kwa sababu tumefiwa, tunalia kwa sababu hatuna kazi, tunalia kwa sababu mambo yetu haiendi, tunalia kwa sababu uchumi unatusumbua, tunalia kwa sababu familia zetu ziko na shida nyingi, tunalia kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya njaa, kwa sababu familia ambazo kule ambako tumeoleka wanatutesa, tunalia kwa sababu tumepoteza watu wapendwa wetu, mume wako, mke wako, watoto wako, ndugu yako, wazazi wako, kifo imeingia. Ndio maana sisi tunalia. Lakini neno la kinabii, neno la kutoka Kristo mwenyewe linasema usilie. Tumsifu Yesu Kristo. Usilie. Usilie kwa sababu ninajua nitakachofanya. Usilie kwa sababu najua nitakachofanya. Usilie kwa sababu hili jambo likifika kwa mikononi mwangu ni rahisi, sio kubwa jinsi unavyofikiria. Sio jambo kubwa jinsi wewe mwenyewe unavyofikiria, lakini wacha likafika katika mikononi mwangu, mimi ambaye ni Kristo, kuna vile nitafanya. Ndio maana Kristo anasema usilie. Je, unasikia kulia? Je, unalia? Je, una huzuni? Mungu mwenyewe, Kristo mwenyewe anajua kile atakachofanya kubadilisha hiyo hali.
Kristo mwenyewe anajua kila atakachofanya kubadilisha hiyo hali. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tunaona Kristo alienda kwenye mji uitwao Naini. Alikuwa pamoja na wafuasi wake na hata umati ulimfuata. Na alipokaribia lango la mji, natazama maiti anachukuliwa nje. Ukisikia maiti anachukuliwa nje, atupeleke maiti hospitalini. Mambo yake imekwisha. Alipata maiti anachukuliwa nje. Mtu ambaye mambo yake imefanya nini? Imekwisha. Mtu ambaye mambo yake imefanya nini? Imekwisha. Maiti anachukuliwa nje. Na huyu maiti alikuwa mwana wa pekee kwa mama yake, naye ni mjane. Yaani huyu mama alikuwa ashapigwa pigo la kumpoteza au la kufiwa na mume wake, na akabaki na mtoto wake mmoja. Ndio huyu sasa mtoto ambaye amekufa, anachukuliwa nje, anatolewa aende akazikwe. Kwa sababu ashakufa, ni kutolewa kwenda kuzikwa. Huyu mama ako na haki ya kulia kweli. Kwa sababu gani? Yeye ni mjane, ashapoteza mume wake. Ashapoteza mume wake. Pili, amepoteza mtoto wa pekee. Huu ni uchungu mkubwa, hana mtu yeyote anabaki naye hapo ulimwenguni. Huu ni uchungu mkubwa, hana mtu yeyote anabaki naye. Mtoto ameenda, mume alienda, mtoto ameenda sasa. Na sasa ni wakati wa mwisho, wanaenda kumzika, ndio maana wanamtoa nje. Jeneza. Nimesema maiti hatuipeleki hospitalini kutibiwa ndio aendelee kuishi, hapana. Maiti mambo yake mfanye nini? Imekwisha. Kama ni kupeleka, unapeleka tu kwa mochari kuhifadhi mwili. Hii ni mambo yake mfanye nini? Imekwisha. Neno la Mungu linasema Bwana alimuona, Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Naomba Mungu siku ya leo, sisi kama wana Padre Pio, kuna vitu vingi tunaenda kuzika, zinatoka kwa nyumba, tunaenda kuzika, zimefika mwisho. Uchumi wetu, maisha yetu, afya zetu, watoto wetu, kazi za mikono yetu, mahusiano yetu. Kuna vitu vingi ambavyo vinaenda kuzikwa. Imefika mwisho. Ulikuwa na kazi, imeisha. Watoto hawataki kusoma. Mahusiano ndio hiyo imeisha, inakusumbua, imefika mwisho. Imefika wapi? Mwisho. Neno la Mungu linasema Bwana alipomuona alimuonea huruma.
Naomba Mungu akakuone, Kristo akakuone na akakuonee nini? Huruma. Huruma ya Kristo hubadilisha mambo. Huruma yake Kristo juu yetu hubadilisha hali zetu zote. Huruma yake Kristo juu yetu hubadilisha hali zetu zote. Usilie. Ndio maana Kristo anasema usilie. Mi naomba tu Kristo na akakuone. Naomba tu Kristo na ukaonekane kwa macho zake. Ukaonekane kwa macho za Kristo. Na unapoonekana, usionekane tunaubaki hivyo, na akakuonee huruma. Akakuonee huruma. Kuonekane kwa macho za Kristo na akakuonee nini? Huruma. Kwa sababu hicho ambacho kinatolewa kwa nyumba kwenda kuzikwa ndio ulikuwa nacho cha pekee, pengine ni kazi yako ya pekee, ni mradi wako wa kipekee, hauna mradi mwingine, hauna mahali pengine pa kushikilia, hauna mahali pengine pa kuangalia, ni hapo tu, na ndio hiyo inaenda kuzikwa. Naomba kweli Kristo akatuonee huruma, akakuonee huruma, akanionee huruma. Anapokuonea huruma, anakubadilishia mambo. Anapokuonea huruma, anakubadilishia hali yako. Mungu na akakuonee nini? Huruma. Msadiki Mwenyezi Mungu, mtumainie Mwenyezi Mungu. Unapomsadiki na kumtumainia Mwenyezi Mungu, utashangaa. Usifikirie mambo yako imefika mwisho. Usione hali imeisha. Mungu ataregesha uhai. Kristo anaenda kuregesha uhai. Mungu anaenda kuregesha nini? Uhai. Mungu anaenda kuregesha uhai. Anayesema usilie ni Mungu. Kristo anakuambia usilie, mama yangu, baba yangu usilie, ndugu na dada zangu musilie. Unajua tunalia kwa sababu tunaangalia options za kibinadamu zimeisha. Tunalia kwa sababu tunapoangalia hali zetu za kibinadamu hatuoni kama kuna mahali tutaweza kujiinua.
Tunapoangalia options zenye tuko nazo, hatuoni kama tunaweza, tunaona hatuwezi. Tunataka tujipiganie sisi wenyewe, ndio maana tunalia. Tunataka tujifanyie mambo wenyewe, ndio maana tunafanya nini? Tunalia. Kwa hivyo usilie. Utashangaa kile ambacho Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Utashangaa mambo makubwa ambayo Mungu atakufanyia katika maisha yako ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Utashangaa. Wewe weke imani kwake Mwenyezi Mungu. Sikiza, Yesu alipomwambia huyu mama usilie, nini ilifuatia? Akajongea, akagusa jeneza, wachukuzi wakasimama, akasema, kijana nakuambia inuka. Sasa anapokuambia usilie, kuna jambo anaenda kufanya. Kristo anapokuambia usilie mamangu, kuna jambo anaenda kufanya. Anajongea na kugusa jeneza, ishara ya kuambia waliobeba jeneza kwamba ngojeni, ngojeni, nataka kubadilisha hii kesi. Ngojeni, nataka kubadilisha mambo. Ngojeni, nataka tubadilishe mambo. Haitabaki jinsi mnavyoona nyinyi, kwa sababu mimi ni Mungu. Ndio maana Kristo anabadilisha kutoka kwa maiti, anarudisha uhai. Aliguza jeneza, wakasimama, na akaambia huyo kijana inuka. Maiti akakaa na akaanza kusema. Tumsifu Yesu Kristo. Inuka. Maiti akakaa na akaanza kusema. Maiti hakusumbua, aliinuka kwa sababu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu amekutanishwa na Kristo. Amekutanishwa, Kristo amekutana naye. Na huduma ya siku ya leo, Kristo ndiye anakuja kwenye huyu mama. Naomba Kristo na akafika kwako kwenye hali yako. Naomba Kristo akafike mahali penye uko kwenye hiyo hali yako na aweze kukusaidia. Aweze kukuinua. Aweze kukubadilishia maisha.
Aweze kurudisha uhai kile ambacho ulikuwa unaenda kuzika. Vitu vingi tulikuwa tunaenda kuzika vilikuwa vimeisha, kazi yako, lakini Kristo anatamka, inuka, simama, anza kusema. Alipo maiti akakaa. Usicheze na Mungu. Maiti akakaa. Hizo ni vitu ambazo maiti hazifanyi. Maiti akakaa, yaani maanisha aliyekuwa amekufa akakaa na akaanza kusema. Na Yesu akampa mama yake. Yesu akamrejeshea mama yake, akamrejesha katika mikono za mama yake. Kweli Kristo alifanya vizuri sana, kwa sababu huyu mama tayari alikuwa na pigo. Huyu mama tayari alikuwa na nini? Na pigo. Huyu mama tayari alikuwa ameumia. Sasa Kristo anamrejeshea furaha yake. Alipomrudishia mtoto katika mikono zake, anamrejeshea furaha yake. Inamaanisha sivyo ulivyodhania itakuwa. Ulivyojua amekufa, amekurejesha, ndio huyu, furaha yako irudi, ukae vizuri na yeye katika familia yako. Naomba Mungu akaturudishie katika mikono kile ambacho tulikuwa tunaenda kuzika tukifikiria kimeisha. Kristo akaturudishie katika mikono kile ambacho tulikuwa tunafikiria kimeisha na tunaenda kukizika, akakiregesha katika mikono zetu, kwa sababu ni cha pekee, hatuna kingine. Mungu unajua hatuna kitu kingine. Kama ni kazi ni hiyo tu, mahusiano ni hayo tu, yasiharibike. Naomba Mungu atutetee. Naomba Mungu atusaidie katika maisha yetu. Na kuturegesha furaha katika uso za kila mmoja wetu. Hili lilikuwa jambo mpya kufanyika, kwa maana watu walishtuka, watu walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkubwa ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Walishikwa na hofu kama mtu anafufua watu ambao wamekufa, anarudisha uhai, anaponya, anafanya nini? Nabii mkubwa ametokea kwetu.
Na hizi habari juu ya Kristo zilienea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Testimony, ushuhuda uenee. Ushuhuda ufike sehemu nyingi. Ushuhuda ufike sehemu nyingi. Ushuhuda ufike sehemu nyingi. Tunaomba tu Mungu na akatuongoze na akatutetee na akatupiganie katika maisha. Tusifike mwisho. Mungu anajua hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Tusifike mwisho. Tuwe watu wa imani. Mungu anapokuambia usilie, anajua atafanya nini. Anajua anaenda kufanya jambo la kubadilisha machozi yako. Anajua anaenda kufanya kitu fulani ambacho kitabadilisha machozi ambayo unamwaga. Kubadilisha machozi ambayo unamwaga. Kwa hivyo usilie. Watu wanaweza kucheka, watu wanaweza kutukana, unaweza jiangalia katika maisha uone kweli mimi maisha yangu imekuwa hoi. Unaweza kuwa unajiangalia unasema mimi maisha yangu hata haifurahishi. Mimi maisha yangu iko chini nikilinganisha na watu wengine. Mimi mbona maisha yangu inanitesa hivi? Mbona nimebaki nyuma? Mbona sipigi hatua? Unaanza kulia na kujihurumia. Unaanza kulia hata na kumlaani Mungu na kusema Mungu amekuacha. Mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Nasikia vile Kristo amesema usilie. Haijalishi ni nini hicho kimekufa unaenda kuzika, wewe usilie. Kristo atasimama na wewe. Kristo ako na plan B ya maisha yako. Kristo kuna vile ataingia katika maisha yako kukutetea. Tumtumainie Mungu na tusali kabisa. Yaani sikia tu Kristo amesema usilie. Najua nitakachofanya, usilie. Najua nitakachofanya, mimi ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, kile ambacho nafikiria unaenda kuzika kimeisha.
Kristo anasema usilie. Anaenda kugusa kwenye jeneza na kubadilisha kila mambo. Atakurudishia furaha katika mikononi mwako, katika maisha yako, katika familia yako, katika ndoa yako, katika kazi yako, katika biashara zako. Wewe tu usilie, usilie. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, naanza kwa kushukuru kwa siku ya leo. Naanza kushukuru kwa neema ambayo unatujalia. Na kushukuru kwamba unakutana na sisi kila wakati, hasa wakati tumefika mwisho, wakati mambo yetu imefika mwisho. Unaingilia kati na kubadilisha. Unaingia kati na kubadilisha mambo. Unaingilia kati na kubadilisha hali. Jinsi huyu mama mjane alivyokuwa anaomboleza na kulia na ako kwenye safari yake ya mwisho kwenda kumzika mtoto wake, ulimwambia usilie. Naomba ukatufariji wakati huu. Naomba ukafariji kila mwana Padre Pio wakati anafikiria amefika mwisho, wakati anamwaga machozi akilia, akifikiria mambo yake imefika mwisho. Naomba tu ukatamke neno usilie juu yake. Usilie juu yake, kwa sababu unajua kile ambacho unaenda kutenda, kwa sababu unajua yale ambayo unaenda kufanya kubadilisha hiyo hali. Mwana Padre Pio, usilie. Usilie kwa sababu Mungu anaenda kufanya jambo katika maisha yako. Mara nyingi tumelia kwa sababu tulikuwa tunaangalia uwezo wetu tu, hatukuwa tunaangalia mambo makubwa ambayo Mungu anaweza akafanya. Siku ya leo Mungu, vile tumefundishwa kutazamia wewe, hatutalia. Tunajua kuna jambo unaenda kufanya, unaenda kuguza kwenye ile jeneza na kubadilisha mambo na kubadilisha hali zetu. Na kubadilisha maisha yetu. Mungu katende. Mungu katupiganie. Mungu katubadilishie hali zetu. Natamka uhai juu ya uchumi, juu ya familia zenu, wana Padre Pio, uchumi wenu, familia zenu, juu ya wagonjwa katika nyumba, juu ya mambo mengi ambayo ilikuwa imekufa, ambayo ilikuwa imeisha. Mungu mwenyewe akaifufue. Mungu mwenyewe akairegesha. Ushindi na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu yaendelee kuonekana. Vile kweli tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu usituache. Usituache tuendelee kulia. Tunakutumainia na kutegemea wewe. Wewe ulioguza katika jeneza na ukaitisha mtoto akainuka, maiti akapata uhai, ukampeana kwa mama yake. Fanya hivyo katika maisha yetu. Kuna mambo mengi tunaenda kuzika kwa sababu tumeshindwa. Yafufue, yaamshe.
Yaregeshe uhai ili tuache kulia. Tuache kulia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, nakushukuru kwa maombezi yako ya kila siku. Tufikishe kwenye altari ya Mwenyezi Mungu Kristu, na akatuambie tusilie, kwa sababu anajua kila ambacho anaenda kufanya katika maisha yetu. Anajua kwamba anaenda kubadilisha hiyo hali, hatutabaki katika hiyo hali. Katufikishe kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Padre Pio, wewe ni mwombezi wetu, tutetee mbele zake Kristo. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Damu Takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi juu ya maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwabariki. Kweli usilie. Mungu anajua atakachofanya juu ya maisha yako. Hii hali itabadilishwa, haitabaki the same. Ni Father Aga, asanteni sana.